Ni mkutano wa wafanyikazi wa kaunti ya Machakos katika shule ya wafanyikazi wa umma kaunti ya Mombasa, mkutano uliohudhuriwa na naibu gavana wa kaunti hiyo ya Machakos, Francis Mwangangi.
Hiyo, very good. Another one.
Naibu gavana huyo akitumia nafasi hiyo kuwahimiza viongozi wa kisiasa nchini kusitisha siasa za ukabila na badala yake kupeleka miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali kubadili maisha ya waliowachagua.
Fanye ile siasa itaenda kufaidi Wakenya. I'm seeing wanasiasa ambao bado ile tabia yao ni ile ile, maneno ya vita, kurushiana maneno, kutusiana, hiyo tuachane nayo.
Mwangangi aidha amesisitiza kuwa ugatuzi unafaa kupeleka maendeleo katika kaunti ili kuhakikisha kuwa Wakenya walio mashinani wamepata rasilimali na huduma bora kutoka kwa viongozi wao.
In Kenya we have a devolution. As much as we are remaining a unitary state, I think at the top we should be lean. A lot of resources should go down to serve mwananchi. The county governments in this country, we had started well soon after independence with the decentralization. We killed that decentralization, we went to centralism. So I think we need to focus on giving more resources to counties so that these counties can provide the basics to masses at the grassroots level.
Kuhusu siasa za mwaka wa 2027, Mwangangi amedokeza kuwa ana matumaini kuwa kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ataibuka mshindi na kuwa rais wa sita wa taifa hili, huku akisema kuwa kama Azimio wamejipanga na wanaendelea kuweka mikakati itakayowawezesha kunyakua ushindi huo.
Already within Azimio, we are strengthening our individual political organizations by way of recruiting members, by way of some conducting elections. And yesterday, I don't know whether you saw, we met representatives of 35 political parties in this country, and we agreed a way forward. I'm sure, let me not talk of a super alliance that is coming, but I know something is in the offing, and we are going to strengthen all our individual political parties as much as we look ahead of the 2027.
Naibu gavana huyo amesema Kalonzo ni kiongozi mwadilifu na aliye na tajriba ya miaka mingi katika siasa na uongozi, hivyo basi anatosha kuiongoza taifa hili na kuleta mabadiliko ya kiuchumi.
Kalonzo is ready because he's an experienced public servant. He has served, we have seen, he has brought peace, he has so many credentials that are only equal to a statesman and to a president. About politics, I know the next president. The next president is none other, His Excellency Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Triza Mwende, Undugu TV.